Now we want to welcome the man of the God as he wants to preach for us. Let us appreciate as he comes.
Amen. We can take our seats. I would appreciate if I can get an interpreter. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord once again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
I can't hear you. Praise the Lord.
Siwasikii. Bwana Yesu asifiwe.
Shout like a youth. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you happy to be here?
Mmefurahi kuwa hapa.
My name's Gloria Arita Namale,
Jina lake ni Gloria Rita Namale,
and I will be your minister today for the Bible study.
na yeye ndiye atakayekuwa anahudumu siku ya leo kwa mafundisho ya Biblia.
I'm married
Ameoleka
to the ministry.
kwa huduma.
Today I'm going to take you through the topic, how to keep your purity.
Leo anaenda kutufundisha kuhusu jinsi ya kuweka usafi wako.
How to keep your purity.
Jinsi ya kuweka usafi wako.
First of all, we start with what is purity?
Tunataka kuanza na kujua usafi ni nini.
What is purity?
Kukua msafi ni kukua aje?
Purity comes from the word purus, and it means freedom from guilt or any defilement of sin.
Kukua msafi inamaanisha ya kwamba ni kukua mbali na kukua huru kutokana na dhambi.
Freedom from guilt
Uhuru wa
and defilement from sin.
na ile kukaa katika dhambi.
Hallelujah. Are we together?
Amen. Tuko pamoja.
Are we together? Yeah, it means freedom from guilt.
Inamaanisha kukua huru mbali na dhambi.
And I would like the media to give me the book of 2 Timothy.
Ningependa mnipatie kitabu cha Timotheo wa pili.
2 Timothy chapter 2, verse 20.
Timotheo wa pili 2:20.
Give me Message version. The Bible says, in a well-furnished kitchen, there are not only crystal goblets and silver platters, but waste cans and compost buckets, some containers used to serve fine meals, others to take out the garbage.
Kwa Kiswahili nasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina.
We have different utensils. You in your kitchen.
Tuko na vyombo tofauti tofauti pale jikoni.
In your kitchen, you have different utensils.
Kwa jikoni yako tuna vyombo tofauti.
You have your favorite.
Kuna vile unavyovipenda,
You have the one you have kept for your guests.
kuna vile ambavyo umeweka kwa ajili ya wageni,
You have those you have kept for removing dust.
kuna vile ambavyo umeweka kwa vumbi,
You have those you have for taking out garbage from your house.
kuna vile ambavyo unatumia kutoa uchafu kutoka kwa nyumba.
Yeah, in your house you have different.
Ndiyo, kwa nyumba yako kuna vitu tofauti.
And this verse is trying to say also inside the church.
Hii mstari inatuambia kwamba vyote viko kanisani.
Inside the church we have different people,
Katika kanisa kuna watu tofauti,
different categories.
viwango tofauti.
It depends with which one are you.
Inalingana na wewe uko wapi.
Which one?
Wapi?
How do you serve God? In which category do you serve God?
Wewe unatumikia Mungu kwa kiwango kipi?
Are you an usher?
Wewe ni shemasi.
Are you a praise and worshiper?
Wewe kwa kipindi cha sifa na ibada.
Are you a cleaner?
Wewe ni msafishaji.
Which category are you?
Uko katika kiwango gani?
It depends.
Inalingana.
And you as youth,
Na wewe kama mwanarika.
I know many of us, we are not actually active in those categories.
Ninajua wengi wetu kwa hakika hatufanyi vyema katika hizo sehemu.
And I would like us to wake up.
Na ningependa ya kwamba tukaweze kuamka.
Verse 21.
Mstari wa 21.
Become the kind of container God can use to present any and every kind of gift to his guests for their blessing.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana.
Be that kind of container
Ukuwe kile chombo
that is set apart, that when God looks in the church,
ambacho kimetengwa. Wakati Mungu anaangalia kanisani,
he sees a person that he can use.
anaona mtu anayeweza kutumia.
Do not just sit there doing nothing.
Usiketi tu bila kufanya chochote.
When God looks,
Wakati Mungu anaangalia, hawezi ona mtu yeyote, na anashangaa, ni nani nitakayemtumia?
he doesn't see anybody. And he's wondering, who am I going to use? Verse 22.
Mstari wa 22.
Run away from infantile intelligence. Run after mature righteousness, faith, love, peace, joining those who are in honest and serious prayer before God.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Flee from youthful lust.
Inasema ya kwamba zikimbie tamaa za ujanani.
That is something that many of us cannot do.
Hicho ni kitu ambacho wengi wetu hatuwezi fanya.
Many of us are struggling with lust.
Wengi wetu tunang'ang'ana na tamaa.
We are struggling with sin.
Tunang'ang'ana na dhambi.
We are unable to flee from it.
Tumeshindwa kutoroka.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I say praise the Lord.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Number one on how to keep your purity.
Nambari ya kwanza, kwa jinsi unavyoweza jiweka kuwa msafi,
You should learn.
inafaa upende,
You should learn
unafaa ujifunze,
to see danger
inafaa ujifunze kuona hatari na uitoroke.
and flee from it. You should learn to see danger and flee from it.
Inafaa ujifunze kuona hatari na kuitoroka.
We get this from the book of Proverbs 22 verse 3.
Tunapata hii kutoka kwa kitabu cha Methali.
Proverbs 22 verse 3. Give me Amplified Version. I would like us to read together in 3, 2, 1. Let's read.
Ningependa tusome pamoja. A prudent and far-sighted person sees the evil of sin and hides himself from it. But the naive continue on and are punished by suffering and the consequence of sin.
The Bible says a prudent and far-sighted person sees the evil.
Biblia inasema ya kwamba mwenye busara huyaona mabaya.
You as a youth, you as a mother, you as a father, you as a child there listening to me,
Wewe kama mwanarika, wewe kama mama, wewe kama baba, wewe kama mtoto ambao umeketi hapo,
can you see danger?
unaweza ona hatari,
Can you see sin from far?
unaweza ona dhambi kutoka mbali,
Can you see that thing that will defile you and run away from it and flee away from it and don't go near it?
unaweza ona kile kitu ambacho kinaweza kukuchafua na utoroke kutoka hapo, na utoroke na usikikaribie.
You as a person, can you see the sin?
Wewe kama mtu unaweza ona dhambi.
An example, we can see Joseph.
Mfano tunaweza muona Yusufu.
Joseph in the Bible,
Yusufu katika Biblia
he had a vision of being a minister in Egypt.
alikuwa na maono ya kukua kama minister kule Egypt,
And that made him to run away from sin.
na hicho kilifanya kwamba akatoroka dhambi.
He did not involve himself with Potiphar's wife.
Hakujihusisha na mke wa Potifa.
It's not because that he was not human.
Si eti ya kwamba hakuwa mwanadamu, alikuwa mwanadamu,
He was a human being. But he learned how to see danger and flee away from the danger.
lakini alijifunza kuiona hatari na kutoroka.
He ran away from the sin of immorality
Alitoroka hiyo dhambi ya uzinzi
and saved himself from the sin.
na akajitenga na hiyo dhambi.
Number two, we have guard your mind.
Ya pili, nambari ya pili ni ya kwamba chunga mawazo yako.
Guard your mind.
Chunga mawazo yako.
We get that from the book of 1 Peter chapter 1, verse 13.
Tunapata hiyo kutoka kwa kitabu cha Petero wa kwanza,
1 Peter chapter 1, verse 13. So prepare your minds for action. Be completely sober in spirit, steadfast, self-disciplined, spiritually and morally alert. Fix your hope completely on the grace of God that is coming to you when Jesus Christ is revealed. Kiswahili.
waraka wa First Peter chapter 1 verse 13 inasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
Amen.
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 What the Bible says is you prepare your mind
Biblia inasema ya kwamba ukaweze kutayarisha mawazo yako.
for action.
Kutayarisha mawazo yako kwa kitu chochote.
I want to prove this.
Nataka kudhihirisha hii.
I want somebody to stand up, one person to stand up.
Nataka mtu asimame.
Okay, I want you to jump 3 times.
Nataka uruke juu mara tatu.
Amen.
Amen.
Clap your hands 3 times.
Piga makofi yako mara tatu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
I'm commanding the person.
Ninamwamrisha mtu.
I'm commanding the mind.
Ninaamrisha akili.
The command is received by the mind.
Hiyo amri inanakiliwa na mawazo.
But your body is the one that reacts to the action.
Lakini mwili wako ndio unaodhihirisha hicho kitu kinachofanyika.
Your body is the one that reacts to the command.
Ni mwili wako ndio unaodhihirisha kile ninachoamrisha.
When I give the command,
Ninapopeana amri,
the mind is the one that receives the command that I've given.
ni mawazo ndiyo yanayochukua hiyo amri.
And when I've given the command and the mind receives,
Na ninapopeana hiyo amri na mawazo yanaichukua,
the mind tells the body that it's supposed to do what I've commanded it to do.
akili ndiyo inayoambia mwili kile ambacho inafaa kufanya.
So the mind is the one that receives that command.
Kwa hivyo akili ndiyo inayopokea hiyo amri.
Thus you should guide your mind.
Kwa hivyo inafaa utunze mawazo yako.
Thank you.
Amen.
So your mind, what you feed it,
Kwa hivyo akili zako, kile inachopokea, kile Unachoipea ndicho ambacho mwili wako utafanya.
what you give it, is what your body will do. And I want you to get this.
Na ningependa ukaweze kupata hii.
What you think, what you friction or what you think in your mind
Kile unachowaza, kile unachowaza kwenye mawazo yako ndicho utakachozungumza.
is what you speak. Am I wrong? There's this saying that normally goes like this:
Je, hayuko sawa? Kuna huu msemo unaoenda hivi
think before you talk.
ya kwamba inafaa uwaze kabla uzungumze.
So what you think
Kwa hivyo kile unachowaza
is what you speak.
ndicho utakachozungumza.
What you speak is what you do.
Kile utakachozungumza ni kile utakachofanya.
What you do becomes your habit.
Kile unachofanya inakuja kuwa tabia yako.
Your habit will become your character.
Tabia yako inakuja kukua,
And that your specific character
na hiyo kile unachofanya kwa kuendelea itakuja kuwa mwisho wako.
will become your destiny. So it all starts from the mind.
Kwa hivyo hayo yote yanaanza kutokana na mawazo.
What do you think?
Unawaza nini?
What are you thinking about?
Unawaza kuhusu nini?
What have you fed your mind?
Umelisha nini mawazo yako?
What has filled your mind? It's all about your mind.
Umeweka nini kwa mawazo yako? Inahusika tu na mawazo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And we have the gates to the mind.
Na tunaenda yale malango kwa akili.
Gate number 1,
Mlango wa kwanza
we have the eyes.
ni macho. Amen.
The eyes.
Macho.
What you see is what comes to your mind, and it will stick to your mind.
Kile unachoona ndicho kitakachoingia kwenye mawazo yako na kitakaa hapo.
Amen?
Amen.
So it depends with what do you feed yourself.
Kwa hivyo inalingana na unajaza nini kwenye akili zako.
We have our kids as parents, right?
Tuko na watoto wetu kama wazazi, sawa?
They like watching cartoons, most of the kids, most of the little kids, right?
Wengi wanapenda kuona vile vibonzo.
When they watch them, you find that a kid knows the characters of that cartoon, that specific cartoon.
Wanapovitazama, kwa hivyo unapata watoto wanajua zile tabia zile vibonzo.
They know the characters.
Wanajua zile tabia.
Characters. Those who are there, wahusika, yeah, wahusika.
Wanajua wale wahusika.
You can ask them, and they tell you.
Unaweza wauliza na wanakuambia.
And those cartoons also have episodes.
Na hizo vibonzo pia vina sehemu.
They can also tell you that specific episode from A to Z.
Wanaweza wakakwambia sehemu hii kuanzia A mpaka Z.
What has happened?
Nini ambacho kimetendeka?
Those kids have watched
Kwa hivyo hao watoto wametazama na macho yao
with their eyes, and it has entered their mind, and it has stuck to their mind.
na wamejaza kwenye akili zao na imejaa kwenye akili zao.
Hallelujah.
Amen.
Gate number 2,
Mlango wa pili,
we have the ears.
tunayo masikio.
There is a difference between hearing and listening.
Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza.
Amen.
Amen.
We have the difference between hearing and listening. We have a difference.
Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza.
When you just hear, it's not that you are utilizing what you have heard.
Wakati umesikia haimaanishi ya kwamba umekiweka ndani kile ambacho umekisikia.
But when you listen,
Lakini unaposikiliza,
that is when you utilize that thing. You make it enter and stick in your mind.
hapo ndipo utakachokitumia hicho kitu na kukiweka kukaa kwenye akili zako.
It depends with what are you hearing.
Inalingana ni nini unachokisikiliza.
Amen.
Amen.
Najua si wote hapa huwa tuna travel kwa matatu. Wangapi? Waja travel kwa matatu. Kwa matatu, kwa basi, hizo public means ziko na, kwa gari ndani kuna mziki, si ndio?
Yes.
Kwa hizo mziki, yeah, you might si ati venye inaimba ukisikia, it depends with what are you doing. Unasikia ama unasikiliza ukiingiza.
Amen.
Are you hearing or listening?
Je, unasikia ama unasikiliza?
Unaweza ingia kwa gari, yes, wameweka worldly song, si ndio?
Yes.
But wewe kama mtu hapo, yeah, gari si yako, huwezi waambie wazime. Juu gari si yako, si ndio?
Yes.
So venye umeingia kwa hiyo gari ina depend na wewe mwenyewe.
The music can just be singing, but you are hearing, not listening.
Amen. Kwa hivyo hiyo muziki inaweza kuwa tu unaisikia lakini hausikilizi.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Ina depend na akili yako na masikio yako umeiweka namna gani.
Amen.
Ukiwa hapo unasikiza ama unasikiliza. Yaani unaweza kuwa umeingia kwa hiyo gari, but you are praying from within. You know we have prayers from within. Right?
Amen.
Yeah, you can just be that from that car. You are seated there with among people, but you are not with them.
Unaweza kuwa umeketi kwenye hilo gari na hao watu lakini hauko pamoja nao.
You are there interceding from inside.
Uko pale unaomba ndani ndani.
Unapata kuna ule mtoto kaa sisi shule yetu, kuna wale watoto wameshika wimbo fulani, yaani ukisikia akiimba unaanza kushangaa.
Amen.
Ameshika kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Amen.
Lakini akifika kwa masomo hawezi shika kitu.
Amen.
Wale youth tunasoma tunaelewana.
Yes.
Umekaa, you have fed your mind
Umejaza akili zako
with things that are not worth.
na vile vitu ambavyo sio vya maana.
Amen.
Amen.
That's the second gate to your mind.
Huo ni mlango wa pili kwa akili zako.
Third gate, we have the hands.
Mlango wa tatu ni mikono.
What are you touching?
Je, unaguza nini?
What are you involving your hands to do?
Unashughulisha mikono yako kufanya nini?
Is it the work of God?
Je, ni kazi ya Mungu?
What are you doing with your hands?
Unafanya nini na mikono yako?
If a person looks at you,
Je, mtu akikutazama,
can the person praise you for what you are touching with your hands, for what you are involving your hands to do?
je, mtu anaweza kusifu na kile kitu ambacho unashughulisha nacho mikono yako?
Or the person will look at you and flee away from you?
Ama mtu atakutazama na akutoroke?
What does your hands do?
Je, mikono yako inafanya nini?
What do you involve yourself in doing with your hands?
Je, unashughulisha mikono yako kwa kufanya nini?
Hallelujah.
Haleluya.
What do you do with your hands?
Je, ni nini unachofanya na mikono yako?
You need to do what is right.
Unafaa kufanya kile ambacho ni chema.
That when I come and look at you,
Ambapo ninapokuja na kukutazama,
I also ask you so that you can teach me.
ninaweza nikakuulizia ili pia nawe unifunze.
Not me coming to you
Sio eti nikuje kwako ninapoona kile unachofanya,
when I see what you are doing, I just move away.
ninasema tu
Hallelujah.
Amen.
What do you involve yourself in doing?
Je, unajishughulisha na kufanya nini?
Is it an embarrassing thing? Is it an embarrassing thing?
Je, ni kitu cha kuaibisha?
Hallelujah.
Amen.
And number 3, we have a vision.
Nambari ya tatu ni kuwa na maono.
Have a vision.
Kuwa na maono.
We get that from the book of Proverbs 29, verse 18.
Napata hiyo kutoka kwa Methali 29 mstari wa 18.
Proverbs 29, verse 18.
Methali 29:18.
Let's read together.
No, revelation of God and his word, the people are unrestrained. But happy and blessed is he who keeps the law of God.
Where there is a vision,
Mahali palipo na maono.
Do you have a vision?
Je, una maono?
You as a youth, do you have a vision?
Wewe kama mwanarika unayo maono?
You as a mom, do you have a vision?
Wewe kama mama unayo maono?
You as a father, do you have a vision?
Wewe kama baba unayo maono?
You as a businesswoman, do you have a vision?
Wewe kama mfanyibiashara unayo maono?
You as a teacher, do you have a vision?
Wewe kama mwalimu unayo maono?
You
Wewe
as a Christian, do you have a vision?
kama Mkristo unayo maono?
Do you have it?
Unayo?
As you can see here in our church, we have both a mission and a vision.
Mnaona hapa kanisani mwetu tunayo maono na tunayo.
We have a mission and a vision. Amen?
Amen.
So it depends with you.
Kwa hivyo inalingana na wewe.
A vision helps you to stick to the right path.
Maono yanakusaidia ukaweze kukua katika ile njia iliyo sawa.
A vision helps you stay in the correct path.
Maono yatakusaidia kukaa mahali ambapo panahitajika.
A vision helps you stick to the right way.
Maono yatakusaidia kukaa mahali ambapo panafaa.
It will help you flee from sin.
Itakufanya kwamba ukaweze kutoroka dhambi.
Amen?
Amen.
A vision.
Maono.
What vision do you have?
Unayo maono gani?
Which vision do you have?
Je, unayo maono gani?
As a student, what vision do you have?
We kama mwanafunzi una maono gani?
Wewe ukiwa mwanafunzi ukienda shuleni, kuna wanafunzi wengine wamekuja shule, si ati amekuja kusoma, amekuja kutafuta certificate.
Amen. Amen.
Wale wa primary kuna ule amekujia certificate ya grade 9 amalizane na hiyo story.
Amen.
Wale wa high school kuna ule amekujia certificate ya form 4 ama grade 12 akuwa amalizana na hiyo story.
Amen.
Wewe umeenda shuleni, mzazi amekupeleka shuleni na purpose. Anataka ukitoka huko utoke na alama nzuri yenye anaweza kupeleka university.
Amen.
Ukifika huko usomee kitu yenye itakusaidia, umsaidie hata yeye kutoka mahali penye amegwama umpeleke mahali pengine.
Amen.
But wewe ukifika huko unaenda kujihusisha na ule mwenye amekujia tu certificate yako poa.
Amen.
The moment you involve yourself with a person
Wakati unajihusisha na mtu
that does not have a vision,
ambaye hana maono,
your vision will automatically die.
maono yako pia yatakufa.
You cannot involve yourself
Hauwezi jihusisha
with people who do not share the same vision as you,
na watu ambao hawana maono sawasawa na yako, na unahitaji ukaende mbali.
and you expect to go far. That's a lie.
Hiyo ni uongo.
I personally,
Mimi mwenyewe
I normally say I don't have friends at school.
huwa nasema sina marafiki shuleni,
Because you don't know what that person has come for at school.
maana haujui yule mtu amekuja kufanya nini shuleni.
Amen?
Amen.
I hope I'm speaking to somebody.
Natarajia kwamba nazungumza na mtu.
That your specific vision.
Linda maono yako.
That your specific vision.
Linda maono yako.
You as a business lady,
Wewe kama mwanadada mfanyibiashara
you have a vision that your one shop,
unayo maono ya kwamba hilo duka lako moja
you want to do business to open up many other, or even open up a big supermarket.
unataka kufanya biashara ya kwamba ukaweze kufungua maduka mengine au duka moja kubwa la jumla.
Amen?
Amen.
But you
Lakini huwezi,
come,
lakini unatoka
and your neighbor there is also doing business.
unakuja ya kwamba rafiki yako pia anakuambia kwamba mkaweze kufanya biashara pamoja.
Your neighbor is also doing business.
Jirani yako pia anafanya biashara,
And you involve yourself with that your neighbor.
na unajihusisha na huyo jirani yako,
You become friends with that your neighbor
unajihusisha na huyo jirani yako
who is not the same as you, who does not share the same vision as you.
ambaye si kama wewe, ambaye hana maono kama yako.
Maybe he's doing business for fun.
Maybe anafanya tu biashara kwa kujifurahisha.
Amen?
Amen.
And you involve yourself with that person.
Na unajihusisha na huyo mtu.
Maybe that neighbor who is doing the business has other ways.
Pengine huyo jirani anayefanya biashara ana njia zingine.
Maybe that neighbor of yours has other ways to get money.
Maybe ana njia zingine za kupata pesa.
But you are there involving yourself with that person.
Na uko hapo unajihusisha na huyo mtu.
That person is just lying to you.
Huyo mtu anakudanganya tu.
Automatically your vision will die.
Hivyo hivyo tu hayo maono yako yatakufa.
Amen?
Amen.
What I'm trying to say is this.
Kile ninachojaribu kusema ni hiki.
Involve yourself.
Jihusishe.
Find friends
Tafuta marafiki
with those people who share the same vision as you.
ambao wana maono sawa sawa na yako.
Don't joke with your vision.
Usicheze na maono yako.
Amen?
Amen.
I say, don't joke with your vision.
Ninasema usifanyie mzaha maono yako. Amen.
If you joke, you'll just come crying and we won't help you.
Ukifanya mzaha utakuja tu ukilia unataka msaada.
Amen?
Amen.
Like we see in the Bible,
Kwa mfano tunaona katika Biblia
the same Joseph
huyo tu Yusufu alikuwa na maono
had a vision from his young age,
akiwa angali mtoto.
when he was still living with his fathers, yeah? His father and his brothers.
Wakati alikuwa bado anaishi na baba yake na ndugu zake,
He had a dream.
alikuwa na ndoto,
Many dreams, yeah?
ndoto nyingi.
He even dreamt one day of the sun and moon bowing down to him.
Kuna wakati aliota nyota, mwezi na jua zikimwinamia.
Amen?
Amen.
He had a dream when he was also taken to Egypt.
Alikuwa na ndoto pia akiwa anapelekwa kule Misri.
He did not allow his vision to die
Hakukubali hayo maono yafe
by being ruined by Potiphar's wife.
kwa kujishughulisha na mke wa Potifa.
He fled away from that sin that was going to pull him down.
Alitoroka hiyo dhambi ambayo ilikuwa inataka kumshusha chini.
He fled away. He knew.
Alitoroka.
He had a vision.
Alikuwa na maono.
He knew he must accomplish the vision.
Alikuwa ajua ya kwamba hayo maono yanafaa kutimia.
He believed one day the vision will come to pass.
Aliamini ya kwamba siku moja hayo maono yatakuja kutimia.
Amen?
Amen.
And we can see that God was with him
Na tunaona ya kwamba Mungu alikuwa pamoja naye
since the first time he was taken to Egypt.
tangu ile wakati alipopelekwa Misri
In Potiphar's house, he had favor.
kwa nyumba ya Potifera. Alikuwa na kibali.
When he was taken to prison,
Alipopelekwa kwenye jela,
God's favor was still with him.
kibali cha Mungu kilikuwa bado pamoja naye.
God helped him. Amen?
Amen.
Not because he was not an Egyptian, but because he had a vision.
Sio ya kwamba alikuwa Misri, bali alikuwa na maono.
Amen?
Amen.
When you have that specific vision, that your vision,
Unapokuwa na maono fulani, yalinde.
God will automatically help you and intervene in your situation.
Mungu atakusaidia na ataingilia hali yako.
Amen?
Amen.
Number 4, how to keep your purity.
Nambari ya 4, jinsi ya kuweka utakatifu wako.
Avoid bad company.
Usijihusishe na yale makundi mabaya.
Stay away from bad company.
Kaa mbali na yale makundi mabaya.
You know what you want,
Unajua kile unachohitaji
and that can help you
na hicho kinaweza kukusaidia
to stay away from bad company.
kukaa mbali na makundi mabaya.
In the book of 1 Corinthians chapter 15 verse 33.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 15.
1 Corinthians chapter 15 verse 33.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33.
The Bible tells us that bad company
Biblia inatukwambia kwamba makundi mabaya
corrupts good morals.
inaharibu zile tabia njema.
It depends with you.
Inalingana na wewe.
What do you want?
Unahitaji nini?
What have you gone there for?
Umeenda pale unahitaji nini?
Amen?
Amen.
You have your own reasons for going there.
Una sababu zako za kwenda pale.
You have your own reasons for staying at that particular place.
Una sababu zako za kukaa mahali pale.
What do you want?
Unahitaji nini?
It depends with you.
Inalingana na wewe.
Amen?
Amen.
We are going to read from the book of 2 Samuel chapter 13 verse 1 to 12.
Wafalme wa Pili 13, Samueli.
1 Samuel chapter 13 verse 1 to 12.
First Samuel chapter 13 verse Samueli wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi
12. Let's read together from the screen. Saul was 30 years old when he began to reign, and he reigned 42 years.
Saul was
Next. Oh, wait, sorry. It's not 1 Samuel, but 2 Samuel. Okay, let's read. It happened.
that Absalom the son of David had a beautiful sister whose name was Tamar, and Amnon, her half-brother, the son of David, was in love with her.
Verse 2.
Amnon was so frustrated because of his half-sister Tamar that he made himself sick, for she was a virgin, and Amnon thought it impossible for him to do anything to her.
Verse 3.
But Amnon had a friend whose name was Jonadab, the son of Shimeah, David's brother. And Jonadab was a very shrewd, cunning man.
From there, verse 3, we are being told about Jonadab.
Kwa huo mstari wa 3 tunaambiwa kuhusu Yonadabu.
And we are being told that he was a shrewd, cunning man.
Tunaambiwa ya kwamba alikuwa mtu mwerevu sana
And he was a friend
na alikuwa ameogopa
to Amnon, the son of David.
kwa Amnon mtoto wa Daudi.
Verse 4.
Mstari wa 4.
Verse 5. Amen.
Amen.
From that advice,
Kutoka kwa ushauri huo,
according to the knowledge that you have,
kulingana na ile,
according to the knowledge that you have, if a friend gives you that kind of advice,
ikiwa rafiki yako anaweza kupea mawaidha hayo,
is that person a good friend?
je, huyo ni rafiki mwema?
Is he a good company?
Je, unafaa kujihusisha naye?
Let's continue on and see. Verse 6. Continue. Verse 7. Verse 8.
10, verse 11, 12. Amen.
Amen.
Here we see that Jonadab
Hapa tunaona Jonadabu
is a bad company.
ni mmoja wa kundi mbovu.
He's the one who advised Amnon
Yeye ndiye aliyempa ushauri Amnoni
and gave him that bad advice,
na akampatia huo ushauri mbaya
which is going to lead to his death.
ambao inaweza kumwelekeza kwa kifo.
Amen.
Amen.
Parents, I want you to know this.
Kanisa, ningependa mjue hili.
Parents, I want you to know this.
Wazazi, ningependa mjue hili.
Your child may be good, yes.
Mtoto wako anaweza kuwa mwema, ndio, sikatai,
I don't refuse. But the company,
lakini vile vikundi,
that company your child spends most of his or her time with.
kile kikundi ambacho mtoto wako anakaa nacho kwa wakati mrefu,
Your child might not be drinking,
mtoto wako anaweza kuwa halewi,
but because of the friend,
lakini kwa sababu ya rafiki, huyo mtoto wako ataanza kulewa.
the child will start drinking. That child who is a youth
Huyo mtoto ambaye ni mwanarika anaweza kuwa si mwizi, lakini kwa sababu ya marafiki atabadilika.
might not be stealing, but because of friends, he will change. That child of yours might not be sneaking out at night,
Huyo mtoto wako anaweza kuwa halali nje usiku, lakini kwa sababu ya marafiki, wakati unalala, huyo mtoto ataanza kutoroka na kwenda usiku.
but because of friends, when you are sleeping, the child will start to sneak out. Amen?
Amen.
Bad company.
Makundi maovu
It all starts from there.
inaanzia hapo.
Those friends who sit with your child, those friends who sit with your child, do you know them?
Hao marafiki wanaokaa na mtoto wako, ujue unawajua?
Those people to whom your child is closer to,
Wale watu ambao mtoto wako yuko karibu nao, je, unawajua?
do you know those people? Do you know where they came from?
Je, unajua wametoka wapi?
Eh? Am I speaking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
You as a student, as you go there to boarding school,
Wewe mtoto unapoenda katika shule la bweni, je, unakaa na nani?
whom do you sit with? Whom do you converse with?
Wewe je, unazungumza na nani?
Whom do you go for advices?
Je, unaendea ushauri kwa nani?
Who is that friend that you walk with?
Je, huyo ni rafiki yupi unayetembea naye?
Because I tell you for sure,
Maana nakwambia kwa hakika,
that person to whom you are not influencing is influencing you.
huyo mtu ambaye hauathiri kwa hakika atakuathiri wewe.
That person you are not influencing is influencing you.
Huyo mtu ambaye hauathiri atakuathiri wewe.
You as a business lady,
Wewe kama mwanadada mfanyibiashara, unafanya kazi kwa bidii, unapata rafiki ambaye ni mvivu.
you are hardworking. You find a friend who is lazy. Obviously, that friend will influence you, will also start being lazy.
Huyo mtu bado atakuathiri pia, wewe utakuwa mvivu.
Amen?
Amen.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
You as a student at school,
Wewe kama mwanafunzi pale shuleni,
the person you are involved with,
yule mtu ambaye unajishughulisha naye
those other students, that group you are in,
au wanafunzi wengine, hiyo makundi ambayo uko ndani,
they don't study, they are just sleeping.
hawasomi, wanalala tu,
And you involve yourself with them.
na unajishughulisha na wao,
Automatically, they will influence you to also start sleeping.
hivyo hivyo watakuathiri, utaanza kulala.
They will make you forget your vision.
Watakufanya utasahau maono yako,
They will make you forget what you came there for.
watakufanya utasahau ulienda pale kufanya nini, watakufanya utasahau misingi yako,
They will make you forget about your background. And automatically you will start behaving like them.
utaanza tu kuwa na tabia kama zao.
Of course, you will want to please them.
Utataka ya kwamba ukaweze kuwafurahisha, maana ni marafiki zako.
because they are your friends. And due to that, you trying to please them,
Na ukiendelea kutaka kuwafurahisha,
you'll find yourself doing what is not good.
utajipata ya kwamba unafanya kile ambacho si chema.
As we can see Amnon here in the scripture,
Unavyomwona Amnoni hapa kwenye maandiko,
he did not think of such, but because of the friend that he had,
hakufikiria hayo, lakini kwa sababu ya rafiki aliyekuwa naye Jonadabu
Jonadab was the one who influenced him
alimwathiri,
to begin behaving that way,
akawa na hiyo tabia,
to start having those thoughts.
kuanza kukuwa na hayo maneno.
Hallelujah.
Amen.
What company are you with?
Je, uko kwa makundi gani?
What company are you with?
Je, uko kwa makundi gani?
Before you find a friend, first of all, investigate.
Kabla hujapata rafiki, fanya uchunguzi kwanza.
Amen?
Amen.
Ule mtoto mwenye kwao wazazi wake wanamlalamika, obvious ukianza kutembea na yeye pia mzazi wako ataanza kulalamika.
Amen.
Wewe kama mtu mzima, uwe mama uwe baba, ule rafiki mwenye watu wengine wanamlalamika wakisema anawaumiza, anawafanyaje, automatically ukianza kutembea na yeye pia wewe atakuinfluence uanze kubehave kama yeye, uanze kulalamikwa.
Amen.
Pia utakosa marafiki juu ya mtu mwenye unatembea na yeye.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is you to choose your friends wisely.
Ni wewe kuchagua marafiki zako kwa hekima.
It is you to check whom are you walking with.
Ni wewe kuangalia unatembea na nani.
Hallelujah.
Amen.
You are here as a youth
Uko hapa kama mwanarika
for an holiday.
kwa likizo, utarudi kule shuleni.
You will go back to school. Here at church and there back at home,
Hapa kama kanisa na kule nyumbani,
your parents have struggled with you.
wazazi wako wameng'ang'ana sana na wewe.
You are praying now.
Uko hapa unaomba,
You are reading the Bible.
unasoma Biblia.
You are a very good child here at home.
Wewe ni mtoto mzuri sana hapa nyumbani.
But when you go to school,
Lakini unaporudi shuleni,
those friends who don't pray, who don't read the word, who don't go for CU, who don't attend church services,
hao marafiki ambao hawaombi, ambao hawasomi neno, ambao hawaendi kwenye simu, ambao hawaendi kanisani kwenye ibada,
who don't attend church masses there at school,
ambao hawaendi kwenye ibada kule shuleni, unaenda unaanza kukaa nao, watakuathiri
you go and start sitting with them. They will influence you and make your life of prayer just to drop.
na itafanya maisha yako ya maombi yashuke.
That will make your prayer life to drop.
Itafanya maisha yako ya maombi yashuke.
When you come back home and you are brought to church and they give a prayer point,
Unaporudi nyumbani na unaenda kanisani na wanapeana kipengele cha maombi,
again you start from zero.
unaanzia tu pale chini.
You have forgotten how to pray.
Umesahau kuomba, ulienda shuleni, umejichanganya, na unaporudi unaanzia tu pale chini.
You went to school, you have defiled yourself. By the time you're coming back, you need to start from zero. Again, you need to pray for salvation.
Bado unafaa kuombewa wokovu.
You are supposed to be led in salvation prayers
Unafaa kuongozwa kwenye maombi ya toba
because of what you did while there.
kwa kile ambacho ulifanya ukiwa huko.
Bad company
Makundi maovu inaharibu tabia njema.
corrupts good morals. What company are you with?
Je, uko kwa makundi gani?
You need to decide.
Unafaa uamue.
If that company is bad,
Kama hayo makundi ni maovu, inafaa utoroke kutoka kwa hayo.
you better flee away from it. If that company is not good for you, you better run away from it.
Kama hayo makundi si mazuri kwako, ni vema utoroke.
You better stay away.
Ni vema ukae kando.
You better stay alone without friends, rather than sitting with people who
Ni vema ukae bila marafiki kuliko kukaa na watu
come and suck your prayer life,
ambao wanakuja wanachukua maombi ya maisha,
who get you back to square one.
ambao wanakurudisha pale nyuma.
Have you ever wondered?
Nashangaa sana.
Have you ever wondered?
Je, umewahi shangaa
Or even asked yourself,
ama umejiuliza
if God comes,
kama Mungu anaweza kuja,
if the time of the kingdom comes while you are at school,
kama mwana wa ufalme anaweza kuja ukiwa shuleni,
if that time of Jesus coming back is there,
Kama ule wakati wa Yesu Kristo kurudi.
It is happening now while you are in school.
Inafanyika leo hii na uko shuleni.
And because of the bad company that you involved yourself with,
Na kwa sababu ya yale makundi maovu ambayo unajihusisha nayo,
has made you to backslide, to go away from God.
imekufanya kurudi nyuma, kwenda mbali sana na Mungu.
Amen?
Amen.
What will be of you?
Utakuwaje?
What will be of you?
Utakuwaje?
What will your parent think? How will your parent behave?
Je, wazazi wako watawaza nini?
Will your parent cry?
Watafanya nini? Mzazi wako atalia?
Because your parent while at home
Maana mzazi wako akiwa nyumbani
sees you as a good kid,
anakuona kama mtoto mwema, mtoto ambaye ni mtakatifu, mtoto ambaye anampenda Mungu, mtoto ambaye anampenda Mungu,
a holy child, a child who loves God, a child who loves God, a child who loves going to church, a child who knows how to pray, how to repent, how to protect himself or herself from sin.
mtoto ambaye anapenda kwenda kanisani, mtoto ambaye anajua kuomba, ambaye anajua toba, mtoto ambaye anajua kujitunza kutokana na dhambi.
How will your parents see you on that day in case Jesus comes while you are at school
Wazazi wako watakuonaje ikiwa Mungu atarudi kuwa huko shuleni
and you are not going to heaven, but you are going to perish in hell?
na hauendi mbinguni na unaenda kutaabika kule kuzimu?
How will your parent feel?
Wazazi wako watakuonaje?
That pain.
Hiyo uchungu.
Amen?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I know we can also be having other people here.
Ninajua tunaweza kuwa tuna watu wengine hapa.
I'm not only talking to youth.
Siongei tu na wanarika
Also you, as an adult.
wote, kama mtu mzima.
Amen?
Amen.
Your parent sees you as a person.
Wazazi wako wanakuona kama mtu
Your pastor.
mchungaji,
Your leaders in those home fellowships in different categories.
wale viongozi wa fellowship za nyumbani wanakuona
They see you as a person who is holy,
kama mtu uliye mtakatifu, Mkristo.
as a Christian. How will they see you on that day in case Jesus just comes without
Watakuonaje hiyo siku kama Yesu Kristo anaweza turudi na umetenda dhambi, hujatubu, umerudi nyuma
and you have sinned and not repented, or you have backslidden and you have not confessed to anybody to help you come back?
na haujamtubu kwa mtu yeyote akusaidia kwamba ukaweze kurejea?
Just imagine that embarrassment you will have.
Hebu tazama tu hiyo aibu utakayokuwa nayo.
Amen?
Amen.
Due to bad company.
Kwa sababu tu ya makundi maovu.
Amen?
Amen.
Let's move to 2 Samuel chapter 13 verse 28. We want to see the repercussions.
Tuangalie Samueli wa pili 13 mstari wa 23. Tunataka kuona kile kilichotokea.
2 Samuel chapter 13 verse 28.
Samueli wa pili 2:28.
Let's read together from the screen. 29, verse 30, 31, 32. But Jonadab, son of Shimeah. Let's continue.
Okay, amen.
Amen.
Who advised Amnon?
Ni nani aliyempa ushauri Amnoni?
Jonadab, right? Who brought the death, the announcement or the information of Amnon's death?
Yes. Ni nani aliyeleta taarifa ya kwamba Amnoni amekufa?
We can see, right?
Tunaweza ona, sawa?
So, but Jonadab, the son of Shimeah, David's brother, responded, "Do not let my Lord assume that all the king's sons have been put to death, for only Amnon is dead."
Akajibu Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi akasema, asidhani bwana wangu ya kwamba wamewaua vijana wote wana wa mfalme, maana ndiye Amnoni peke yake aliyekufa.
Amen?
Amen.
We also have those friends.
Pia sisi tuko na hao marafiki.
They will advise you wrongly.
Watakushauri vibaya.
They'll come and tell you wrong advice, knowing the repercussions.
Watakuja kupea ushauri uliye mwovu, wakijua kitakachotokea.
They know the consequences of what will happen,
Wanajua kile kitakachokufuata na kwa kile kitakachofanyika,
but they still give you the advice.
lakini bado watakupea tu ushauri.
We also have this Jonadab in our today's life.
Tuko na hawa akina Yonadabu kwa maisha ya sasa hivi.
Amen?
Amen.
They come to you, give you wrong advice
Wanakuja kwako wanakupea ushauri mbaya kuhusu ndoa yako, kuhusu masomo yako, kuhusu biashara yako.
about your marriage, about your studies, about your business. Amen?
Amen.
About your job.
Kuhusu kazi yako.
They give you wrong advice and they know what will happen.
Wanakupea ushauri mbaya na wanajua kile kitakachotokea.
And we also have them during funerals.
Na pia tunao wakati wa matanga.
They come to your funeral and sit there.
Wanakuja kwa matanga yako, wanakaa hapo, wanalia.
They cry, literally crying.
Kwa hakika wanalia.
They are there.
Wako hapo, rafiki yangu ameenda, amekufa, sitawahi muona tena.
"Ooh, my friend is gone. He is dead. I will no longer see him." Ooh, crying there in front of people.
Wanalia hapo mbele ya watu,
But literally, it's the one who caused your death.
lakini kwa hakika ni wao ndio walisababisha kifo chako, ni hao ndio walifanya ufe.
He's the one who caused you to die. Amen.
Amen.
They give you the advice knowing it will not affect them,
Wanakupatia ushauri wakijua ya kwamba hautawaathiri wao, lakini itakuathiri wewe.
but it will affect you. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Raise up your hand today and shout, every Jonadab in my life. Every Jonadab in my life.
Every Jonadab in my life.
Every Jonadab in my life.
Kila Yonadabu kwa maisha yangu.
Today, today, I separate myself from you.
Leo, leo ninajitenganisha na wewe.
I separate myself from you. I separate my spirit from you.
Ninajitenganisha na wewe. Najitenganisha roho yangu na wewe.
I separate my studies from you.
Najitenganisha mbali na wewe.
I separate myself from you.
Najitenganisha mbali na wewe.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
We have Jonadab.
Tunao mayonadabu.
They come just to pretend.
Wanakuja tu wanajifanya,
But what they mean is harm.
lakini kile wanachomaanisha ni hatari.
They just want to harm you and then go.
Wanataka tu ya kwamba wakaweze kukudhuru na wanaenda.
Amen.
Amen.
Utakapokufa, kwani utawakujia?
Hapana. Na ukikuja wanakupiga fire.
Utakapokuja utawakujia?
Hapana.
Hapana. Sasa wewe ukikufa, yeye atakuja tu kwa matanga yako, atalia, akimaliza anaenda shughuli zake. Amen.
Amen.
So it's up to you
Kwa hivyo ni kwako wewe uweze kuamua
to decide on your company.
kwa makundi yako.
What do you want your company to be?
Unataka kikundi chako kiwe cha aina gani?
What do you want your company to be?
Unataka kikundi chako kiwe cha aina gani?
Let's go to the last book of Ecclesiastes.
Twende kwa kitabu cha mwisho,
Ecclesiastes chapter 9 verse 10.
Mhubiri 9:10.
Ecclesiastes chapter 9 verse 10 as I conclude.
Mhubiri 9:10.
Let's read together from the screen. Whatever your hand finds to do, do it with all your might, for there is no activity or planning or knowledge or wisdom in Sheol.
In neither world the place of the dead, where you are going. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Daughters of faith,
Mabinti wa imani,
the eagles of the church, the youth,
wanarika.
praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Find something to do.
Tafuta kitu cha kufanya.
What are you doing in church?
Unafanya nini kanisani?
What are you participating in church?
Unajishughulisha na nini kanisani?
Most of us are not doing anything.
Wengi wetu hakuna kile tunachofanya.
Like in praise and worship team,
Kama kwa kikundi cha sifa na ibada,
I don't know, we only have 3 youth.
tuko tu na wanarika watatu.
During cleaning,
Wakati wa usafi
no youth normally comes.
hakuna mwanarika ambaye huja.
I think it's about 2 who come for cleaning.
Nadhani tu ni wawili ambao huja kwa usafi.
You're just there,
Uko tu hapo, haufanyi chochote.
not doing anything. You as a person,
Wewe kama mtu,
find something to do in the house of the Lord.
tafuta kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana.
Praise the Lord.
Amen.
Involve yourself with something.
Jishughulishe na kitu.
What are you doing with the hands God gave you?
Unafanya nini? Na mikono ambayo Mungu alikupa, na miguu ambayo Mungu amekupa,
With the feet God gave you? With the eyes God gave you?
na macho ambayo Mungu amekupa, na mdomo ambao Mungu amekupa, unafanya nini?
With the mouth God gave you? What are you doing? You are also there with your mouth.
Je, uko tu hapo na mdomo wako?
You are also there with your mouth.
Je, uko tu hapo na
You are also there with your mouth. Uko hapo pia wewe.
uko hapo pia wewe?
Wakati watu wanamzungumzia mchungaji ama wanaongea vibaya kuhusu kanisa yako, pia uko hapo umekaa nao, eh? You are there seated among them.
Uko hapo umekaa pamoja na wao.
Wakisema vile pastor anaabudu majini, ameweka majini, you are also there. By the way, ni ukweli.
Pia uko unasema
Did you see?
Uliona.
Did you see?
Uliona.
Eh? Find something to do.
Tafuta kitu cha kufanya.
When they talk like that, go there and defend the name of your church.
Wanapozungumza hivyo, enda hapo na ukaweze kuongelea vyema jina la kanisa.
Don't support them.
Usishirikiane na wao.
Amen.
Amen.
Let's unite
Tushikane pamoja
to spread the word of God
tukaweze kulitangaza neno la Mungu
and to bring many to Christ.
na kuwaleta wengi kwa Kristo.
Amen.
Amen.
Let's stand up on our feet.
Wacha tusimame kwa miguu yetu.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu
Langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Baba, ombi langu
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
Baba, ombi langu Baba,